Mfanyeni kila mmoja anayekuja ofisini kwenu atoke akiwa mwenye furaha na kuamini kuwa kodi anayoilipa inamlipa yeye mwenyewe kwa kupata huduma iliyo bora. Jinyimeni na mjizuie sana kuwa na kauli za kuwavunja moyo wateja wanaokuja kwenu, na wakati wote mkiona miongoni mwenu mmoja wenu awe kwenye ofisi kubwa au ndogo ana tabia kama ya yule tuliyemwona hapa, basi miongoni mwenu mkemeane na kushauriana kupitia chama hiki. Nataka nikuombe mwenyekiti uendelee kuwavuta kwa pamoja wanachama wa chama hiki. Inawezekana ni kweli kama alivyosema Mrisho Mpoto, miongoni mwenu mkawa na kawaida ya kuchukiana, kufanyana chuki, pengine na hasidi tu. Kuna mtu mwingine akiwa kwenye ofisi nyingine anaona yeye ndo kafika kuliko wengine. Vumilianeni, mwambiane polepole, na mkutano huu iwe eneo mojawapo la kwamba tunaambiana ukweli kwenye shughuli yetu. Wapokeeni vizuri watu wanaokuja kwenu. Kama wewe ni mwendesha ofisi mkuu kwenye ofisi kuu, limetumika neno sana bosi, basi wewe wakati unafanya kazi hiyo uwe wakala wa wenzako kwa bosi. Ikifika wakati bosi anataka kuzungumza na watumishi kwenye ofisi yako, ukamwona bosi hajazungumza kabisa habari ya waendesha ofisi, basi wa changamoto ya kwanza ni mwenzenu ambaye yuko na bosi kabla hajaenda kukutana na watumishi wengine. Kabisa, tuambiane ukweli. Kama wewe una uwezo wa kuwafanya wengine wamfikie bosi, unashindwaje kuwafanya wenzako shida zao zifike kwa bosi? Basi mkutano huu uwe hamasa kwenu kwenda kuambiana ukweli kwamba mafanikio huanza na uamuzi bora na utendaji wa kazi, na jambo mlilolitumia vizuri ni kutumia muda kwa kufanya kazi kuleta tija. Nataka nichukue nafasi hii mwenyekiti, kuambieni kuwa serikali haitasita kufanyia kazi yale yote ambayo mmeyasema hapa.